Naam, shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Na katika makala maalum, huku dunia ikiadhimisha mwezi wa ugonjwa wa kupooza akili, mwanamke mmoja jijini Nairobi amejitolea kusaidia watoto wenye ugonjwa huo wanaotoka katika familia zisizojiweza kama njia ya kutoa heshima kwa marehemu mwanawe.
Katika mtaa wa Donholm jijini Nairobi, kati ya saluni nyingi katika eneo hilo kuna moja tu la kipekee, saluni ya BM Cerebral Palsy. Saluni hiyo lilianzishwa mnamo Mechi mwaka 2020 baada ya kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha ugonjwa wa korona humu nchini, na lengo lao kubwa ikiwa ni kutafuta fedha za kusaidia taasisi ya Barrack Muluka ambayo inasaidia watoto wanaougua ugonjwa wa kupooza akili. Christine Arunga Mutola ambaye ni mwanzilishi wa BM Cerebral Palsy Salon anasema kuwa wazo hili lilimjia baada ya kupoteza mwanawe ambaye alikuwa akiugua ugonjwa wa kupooza akili.
I had my son who lived with cerebral palsy for 8 years, but unfortunately he left us. So in honor, in memory for him, we set up this foundation to take care of other kids living with this condition. We are happy with the work that we are doing because we know wherever he is, he is very happy to see his friends well taken care of. And now that we had embraced him before he left, now he's not there. Whatever we could do for him, if he was alive, we can also do it to another kid with the same condition.
Kwa kufikia sasa mradi huo unaendelea kuzaa matunda, kwani siku nenda siku rudi wanazidi kugusa mioyo ya watu, mbali na kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa huu wa kupooza akili.
The salon caters for all the clients, and every time a client comes, a typical client comes to the salon, they are supporting someone living with cerebral palsy, have an access to their necessities: diapers, medication, supplement, NHIF covers, therapy, and a lot of things that these kids need. So they support, some of them they even support unknowingly, but others support knowingly.
Na tangu nijue hii foundation ya Christine, nimesaidika na mandawa, chakula, pampers, na of late juzi nimetengenezewa corset ya kusupport mtoto, ya kumsupport shingo na mgongo na vitu zingine za mikono, juu mikono anakuanga anakunja hivyo. So kuna hizo devices nimetengenezewa za kutengeneza mikono.
Kila safari ya mafanikio hakikosi vikwazo na changamoto njiani, na hadithi ya Christine na Mary siyo tofauti.
As an organization, one of the challenges that we go through is also the financial aspect. We have a lot of kids on the waiting and they need our services, but our hands are a little bit tight, and we call upon anyone who would like to partner or support us as a well-wisher. We will highly appreciate.
Nimekuwa na changamoto nyingi sana. Juu for one, sasa hawa wazee hawatakangi mtoto mwenye ako na changamoto. So kwanza sasa Baba Njoki alienda 2013. Kutoka hapo machangamoto zikaanza. Nikawa tena sina kazi, ni kung'ang'ana, mtoto ako under madawa, therapy, check up. So nimekuwa nikipitia mangumu. Kuna wale wanaongelelea mtoto, wanaongea mingi kuhusu mtoto. Yeah, so hata pahali naishi sinanga marafiki.
Ugonjwa wa kupooza akili unaathiri uwezo wa kutembea, kuzungumza na hata kuketi, na hutokea utotoni. Humu nchini inakadiriwa kuwa kati ya watoto 100, watoto watatu wanaishi na ulemavu huu, huku duniani watu milioni 17 wanasemekana kuwa na ugonjwa wa kupooza akili. Kuna aina tofauti za ulemavu huu zinazosaidia kutofautisha jinsi akili ilivyoathirika. Baadhi ya aina hizi ni kama spastic, hypotonic, dyskinetic na mixed type. Wataalamu wanasema kuwa ugonjwa huu ni chanzo kubwa cha ulemavu ya utotoni. Kwa sasa bado utafiti unaendelea kutafuta tiba. Ili kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa wa kupooza akili, taasisi ya Barrack Muluka imejitokeza kutoa huduma.